Asante sana Nzioki. Sasa tuelekee hadi kaunti jirani ya Machakos. Uongozi wa chama cha KUPPET tawi la Machakos sasa umechukua sura mpya baada ya zaidi ya nusu ya viongozi waliokuwa wakihudumu kutemwa nje kupitia zoezi la uchaguzi. Yvonne Mutindi Musyoka sasa ndio katibu wa KUPPET Machakos baada ya kumpiku mpinzani wake wa karibu Musembi Katuku kwa kura zipatazo 2128. Electin Odera anatueleza.
Ni uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali ambapo kwa mara ya kwanza walimu zaidi ya 3,000 kutoka kaunti ndogo 9 Machakos walijitokeza katika zoezi la kupiga kura. Musembi Katuku ambaye amehudumu kama katibu wa chama hicho kwa miaka 24 sasa alikuwa anatafuta kutetea nafasi hiyo tena ila akabwagwa na Yvonne Musyoka. Musembi alizoa kura 958 huku Yvonne akiibuka kidedea kwa kura 2128.
Yvonne Musyoka is declared.
Baada ya ushindi wake, Yvonne ameapa kuwatetea walimu wa Machakos.
This win has come after the African way, of course. Sometimes you are curtailed, you are denied allowances, you are insulted. As a woman, I would wish to say that this has not been a small journey. One, you are insulted. I have fought 10 times as men because I taught everything.
Justus Nziuko aliyeshinda kiti cha mweka hazina anasema ni wakati wa kuleta mabadiliko KUPPET.
We want to digitize KUPPET so that it can embrace the new generation, because we are in exponential age whereby technology has to be embraced. We know very well that the KUPPET in Machakos has no website and even email for the branch, and therefore we need to move very fast. We also are aware that money for the branch is being sent from personal account, M-Pesa, but we want to move to ensure that you get money from the BBF Machakos.
To the other counties that are yet to conduct their elections, let Machakos be the benchmark. Machakos will be the benchmark. Ensure that you bring in the new blood, the new generation that is going to serve all the teachers.
Ushindi huo kulingana na walimu utasaidia kupaza sauti za walimu kuhusiana na suala zima la JSS ambapo kwa muda sasa wametaka serikali wape fursa ya kujisimamia.
This is a new system and we cannot live in isolation of challenges. These challenges are there, but we need to soldier on and see which the best way we can solve them together.
Uchaguzi huo uliofanyika katika chuo kikuu cha Machakos uliongozwa na maafisa kutoka Wizara ya Leba.
Uchaguzi huo basi, kulingana na walimu walioshiriki, unaashiria mwamko mpya kwa uongozi wa KUPPET kaunti ya Machakos. Na pia idadi ya walimu walioshiriki ni wale ambao walikuwa wanasukuma mabadiliko, walimu kutoka shule za JSS. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Machakos, mimi Electin Odera.